Bwana Yesu asifiwe. So kama mtu alikuwa amepangiwa kufariki na 80 years na amekufa labda na 30, ile roho yake huwa inakosa amani kwa anga mpaka majira yatimie, ambapo hapo ndipo ikiwa yule mtu alikuwa hajakombolewa, ile roho yake bila shaka itakuwa katika anga, inaweza ikaenda ikaongea na mashetani, mapepo yakafata mtu wa familia, akafikiria ni babu yako, kumbe sio babu yako, ni lile roho lilipata connection na ile roho ya babu. Sasa watu wengi wamejiingiza katika kuabudu miungu wakiwa hawajui. Maana atasema babu yangu alikuja akaniambia nataka uendeleze ile kazi niliacha mjukuu wangu. Katafute hii nguo, katafute huu mti, katafute hili jiwe, katafute nini. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kuona kwamba zote hizo ni falme za giza, ni vita vya kiroho. Lakini ole wake ambaye atakuwa hajampa Yesu maisha yake, ataangamia. Wacha vile wakati wa Noa watu waliangamizwa kwa maji, huu wakati wa pili itakuwa ni moto. Unajua dunia ya kwanza iliangamizwa na maji, lakini hii ya pili itakuwa ni moto. Moto unatesa hata kuliko maji, maana moto unaisha ukiwa unajiona. Bwana Yesu asifiwe. Moto unaisha ukiwa unajiona. Vitu kama kucha huwa zinaanzaga zichomeke. Kucha inachomeka ukiwa unaona. Nywele zote za mwili zinachomeka. Itakuwa ni experience nzito sana. Cha ajabu unachomeka lakini haufi. Kama vile Musa alioneshwa pori linateketea, linawaka lakini haliteketei. Haleluya. Sasa lakini tukiwa na Kristo Yesu ni njia ya uzima wa milele. Atatupatia maarifa ya kutoka, atatupatia ushindi, atatupatia kibali na atatupatia jinsi ya kujibu wakati wowote ule. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, ujue kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Na ujue kwamba vita yako ipo katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Vita yako iko katika ulimwengu wa kiroho. Ili ndo wewe uishinde, lazima uwe mtu wa rohoni, usiwe mtu wa mwili. Huu mwili uwe ni kama tu gari la kubeba hiyo roho yako, na roho yako iruhusu ibebwe na Kristo Yesu, maana yeye ndiye njia ya uzima wa milele, na utauona ushindi. Wewe ukitembea katika maisha ya kiroho, Roho Mtakatifu atakuonesha makubwa na magumu usiyoyajua. Si wapendwa, mbarikiwe katika jina la Yesu. Amen.